Kuwa mjasiriamali inawezekana. Karibu tujiunge katika ulimwengu wa ujasiriamali. Jenga uchumi kwa kujiajiri. Yote kuhusu ujasiriamali unapata hapa hapa kupitia Yagomba TV. Kuna vitu mbalimbali utajifunza. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Call phone number +255 762 956 366. Wote mnakaribishwa. Hii ni Yagomba TV. Yagomba TV.
Sema niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo.
Yagomba TV.
Hiyo Ishoboy Amini hapa bwana, anatazama Yagomba TV.
Uleaji vifaranga, eh? Tu katika upande wa kulea vifaranga, na unavyoona hapa ni kipindi ambacho vifaranga wamerelax. Ukiangalia hapa tunalea kwa kutumia majiko ya mkaa, lakini hapa wamerelax. Kwa mtu asiyejua ni kwamba anaweza kupata wasiwasi akadhani labda vifaranga wana tatizo fulani, lakini kwa sababu ya kelele ambazo zilizopo humu ndani, ikiwa pamoja mimi naongea, ikiwa pamoja na huku kuna usafi unaendelea, kwa hiyo ndio maana unakuta wanashtuka na wanatulia, na wengine wanalala, wengine wanatumia nafasi hiyo ya kuweza kujinyosha. Kwa hiyo panapokuwa na kelele ndani ya banda huwa wanajenga hofu fulani hivi, wanatulia. Sasa inabidi unakuwa makini mtazamaji wa Yagomba, kwa wale ambao hawafahamu kwamba unaweza kuwa unaingia na kitu kama labda mfuko au chombo cha kulishia na vitu kama hivyo, unaweza kuta wakapata mshtuko mkubwa sana, wakajikusanya wakajigrupu pamoja. Kwa hiyo ile inaweza kapelekea kuweza kutokea kwa kuuana au vifo. Lakini unavyoona hapa ni kwamba wote wamerelax. Maana yake ni kwamba hakuna vurugu kubwa ambayo inaweza kapelekea kuwa na hilo tatizo. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unaona wamerelax hapa, kila mmoja amekaa peke yake. Nitakuja kuzungumza hii inamaanisha nini. Lakini niseme usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, endelea kuangalia Yagomba TV. Nimekuwa nikifundisha jinsi ya kuweza kutengeneza chakula cha kuku, na unavyoona hawa vifaranga wana wiki imebaki siku 3 watimize wiki 2. Kama unavyoona mwingine huyu hapo, hawa wana wiki moja na siku kadhaa. Wana wiki moja na siku 5. Wana wiki moja na siku 5, hawajatimiza wiki 2. Kwa hiyo sasa nimekuwa nikifundisha namna ya kuweza kutengeneza chakula. Chakula ambacho unachotumia ni chakula ambacho tumetengeneza mimi mwenyewe, na huyu hapa ni mteja ambaye nimekuja kuweza kumsaidia namna ameniita na nikamwelekeza utaratibu wangu akaufuata, na nikaweza kumwelekeza namna ya kuweza kufuga. Na napoongea hapa tangu vimefika wiki moja mpaka sasa hivi ni vifaranga ambavyo vilivyokufa ni vifaranga sita, mpaka sasa hivi no, sio sita, ni vifaranga 11 tangu vimefika, na hii ni kwa sababu ya umbali. Nilipata mchoko wa safari kwa muda mrefu, lakini singekuwa hivyo. Na vingine vilikuwa pia vina magonjwa, vilikuja na ugonjwa mambo ya coccidiosis haya, kuwa na kinyesi cheupe, lakini wengine pia walikuwa wanajisaidia kinyesi cha kijani ambacho ni moja kati ya saini ya ugonjwa wa salmonella, na wengine pia walikuwa wana ugoro, kinyesi rangi ya ugoro na damu pia, lakini tulipambana nacho na hatimaye kimeweza kupungua. Kwa hiyo iliweza kuleta madhara hiyo, lakini nimeweza kufika hapo na kuweza kuwafanya kuwa stable kwa muda huu. Sasa nimekuwa nikifundisha namna ya kuweza kulea vifaranga, wawe wa kuku, wa nyama, wa mayai. Hawa na Sasso. Hawa ni vifaranga aina ya Sasso, unaona hawa ni Sasso. Kwa hiyo na nimesema wana wiki moja na siku 5, kama wana siku 12 tangu wameweza kufika. Kwa hiyo haya yote tunaweza tukafundishana mtazamaji wa Yagomba TV namna ya kuweza kufuga na utaratibu wangu. Ukipenda namba yangu ya simu ni 062 956 366. Lakini hapa kuna shughuli inaenda inafanyika, kuna kelele fulani inaendelea, ndio maana unaona wamerelax. Tutafundishana namna ya kuweza kufuga, kulea vizuri ili tusiweze kupata hasara. Wengi wafugaji unakuta wanapata hasara kwa sababu hawafahamu mbinu sahihi jinsi ya kutengeneza chakula chao kupenda, au kama una uwezo unaweza kununua, lakini ni gharama vyakula kama unafahamu. Lakini hakuna utapeli wowote. Hakikisha tu jina ni Deogratias Yagomba na ni Yagomba TV. Tutafundishana vizuri tu namna kuweza kufanya. Tunaona kama hapa unavyoona kinyesi hicho, unaona kina rangi inaonekana nyeupe, hii nyeupe imepungua. Unaona hapa piko na, unaona, unaweza kuona hapa kijani kwa mbali imeanza kupungua. Kwa hiyo kuna baadhi walikuja wa matatizo hayo. Kwa hiyo lakini jinsi unavyopambana muda unavyoenda zaidi. Endelea kuangalia Yagomba TV, karibu tujifunze namna ya kuweza kufuga. Nataka kuwa mfugaji, napokea mashirika mbalimbali, vikundi, nafundisha pia namna ya kuweza kufuga vizuri. Lakini wewe ni mmoja kati ya wafugaji ambao waliniita nikaweza kuja kuwaelekeza namna ya kufanya, na hapa nilipo niko kwenye kazi hiyo. Lakini nimekuwa nafundisha online, kuna vitabu na kutumia hapo kwenye njia ya WhatsApp, viko katika mfumo wa PDF. Na niseme tu hakuna utapeli wowote. Jina ni Deogratias Yagomba na hii ni Yagomba TV. Kwa hiyo huwezi kutapeliwa na mtu aina yoyote. Kikubwa tu huo umenitafuta ni mimi, kwa sababu matapeli kweli wapo kwenye mitandao. Kwa hiyo ni vyema kuweza kuchukua tahadhari. Na tumetumia hii. Tutumia hii. Sibagui kwa mfugaji wa aina yoyote, nampa support kama tumekubaliana. Asante, endelea kuangalia Yagomba TV.
Kuwa mjasiriamali inawezekana. Karibu tujiunge katika ulimwengu wa ujasiriamali. Jenga uchumi kwa kujiajiri. Yote kuhusu ujasiriamali unapata hapa hapa kupitia Yagomba TV. Kuna vitu mbalimbali utajifunza. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Call phone number +255 762 956 366. Wote mnakaribishwa. Hii ni Yagomba TV. Yagomba TV.
Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo. Eyo, it's your boy Amini hapa bwana, anatazama Yagomba TV.